Baada ya kukaa miaka miwili bila kurejea nchini Uingereza, mwanadada Ariana Grande siku ya Jumapili Agosti 25 mwaka 2019 ameweza kutengeneza historia nyingine kwa kurejea kwenye jiji la Manchester na kupiga bonge moja la show ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana huko Uingereza, na hii imeweza kutengeneza historia nyingine kwa mwanadada Ariana Grande. Tunafahamu Mei 22 mwaka 2017 mwanadada Ariana Grande alipokuwa akipiga bonge moja la show huko Manchester, liliweza kutokea shambulizi la mlipuko na kuweza kuua watu 22 na kujeruhi watu wengine 250 kwenye concert ambayo mwanadada Ariana Grande ndo alikuwa anahusu. Sasa ilikuwa ni miaka miwili tangu Ariana Grande aweze kukutana nao maswaibu huko Uingereza, but Agosti 25 siku ya Jumapili, mwanadada Ariana Grande ameweza kutengeneza historia nyingine kwa kukutana na mashabiki zake wa Manchester na kupiga bonge moja la show kupitia ukumbi wa Mayfield huko Manchester, Uingereza. Watu wengi walidhani kuwa huenda Ariana Grande na hii concert yake huko Manchester, Uingereza isingekuwa na mapokezi ya watu wengi, yani wahudhuriaji wangekuwa wachache kwa kuhofia huenda shambulizi jingine lingeweza kutokea, but hii imekuwa tofauti sana. Siku ya Jumapili idadi ya wahudhuriaji ilikuwa ni kubwa sana na kuweza kuujaza ukumbi wa Mayfield huko Manchester. Ilikuwa ni bonge moja ya platinum moment kwa Ariana Grande, lakini pia ilikuwa ni platinum moment kwa wahudhuriaji ama mashabiki wa muziki wa Ariana Grande kutokea Uingereza. Kabla Ariana Grande hajaanza kufanya performance kupitia hii concert huko Manchester, alifanya moment of silence kwa kuhakikisha watu wanakaa kimya kuwakumbuka wale watu waliopata majeruhi na pia watu waliopotea kupitia ile concert aliyoifanya mwaka 2017 Mei 22. And then Ariana Grande akaanza kushusha mawe kwa bonge moja la performance, huku akishusha hits kama Seven Rings, Break Free, Side to Side, Break Up with Your Girlfriend, I'm Bored, Be Alright and No Tears Left to Cry. Haya ni mapini ambayo yanapatikana kwenye album mbili, album ya Sweetener iliyotoka mwaka 2018 na album ambayo imeachia Januari mwaka huu 2019, Thank You Next Year. Hii imetengeneza historia nyingine kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Ariana Grande, na kimekuwa kitu positive sana kuweza kukutana na mashabiki zake huko Uingereza, though watu wengi wamelalamika kuwa ticket zilikuwa zinauzwa bei ghali sana na hivyo watu wengine waweza kushindwa ku afford gharama ya ticket. So that was Ariana Grande story kupitia Simulizi na Sauti SNS, and I'm Jacob Medek Zedek. You get it? End of the story.